Sijui niseme siku za mwisho zimewadia ama ndiyo njia ya mtakatifu haikosi vioja. Unaambiwa wateule wako jangwani kwenye dhoruba kali, lakini acha wavumilie. Huenda nchi ya ahadi ya asali na maziwa haiko mbali. Makala hii imeandaliwa na kusomwa na Morris Mwaringa. Karibu. Kila ishara inaonyesha kwamba Wakenya wengi kwa sasa wanavumilia tu, bali hawajivunii kuwa Wakenya. Wanashindwa waanzie wapi, lakini amshua biashara ya utumwa ingerudi, wengi wasingelazimishwa, bali wangeenda kwa hiari. Meli za watumwa zingelemewa na kuwacha wengi nyuma. Ikiwa unabisha, hebu fikiria. Wakenya wengi wanasemekana kupitia madhila katika mataifa ya Kiarabu, lakini idadi ya wanaoenda mataifa hayo huwezi amini. Kati ya Wakenya 300 hadi 700 husafiri kila mwezi kuelekea mataifa hayo ili kuyatafuta maisha, na idadi hii ni kulingana na takwimu ambazo chanzo chake ni serikali. Japo wanateseka, lakini hao uliona hilo ni afadhali kuliko kubaki Kenya waishi kwa kutembelea kucha. Nilifuatilia sherehe za mashujaa za hivi punde na nikapata conclusion kuwa Wakenya wamechoka vibaya sana kiasi cha kuishiwa motisha wa kuhudhuria sherehe hizo. Maadhimisho ya awamu hii yalivunja na kuweka rekodi yake. Ni idadi ndogo tu ya Wakenya waliojilazimisha kuhudhuria maadhimisho hayo ya aibu. Wangechangamka kivipi wakati tumbo la njaa na kiu cha chura wa jangwani kikiwasakama kwa kukosa maji ya kunywa? Viwanja vingi vilivyotayarishwa kwa ajili hiyo vilibaki vitupu. Viti vilibaki bila watu kama unavyojionea hapo. Hotuba zilikosa wapokezi. Waliopaswa kupokea walikuwa wakihenyeka, wakitapatapa, kwani maisha yao ni mboga mbele ugali nyuma. Kitoweo si lazima, tukipata tonge tutalishindikiza kwa chumvi. Una mchezo weye. Naamini wale wanaotajwa kuwa mashujaa wa uhuru wangekuwa na uwezo, wangepaza sauti na kutaka sherehe hizo zifutiliwe mbali kwa sababu hazina maana, ukiachia mbali kukosa itikadi. Wangekosa kuona maana ya kusherehekewa na taifa ambalo zaidi ya nusu ya watu ni fremu tu, miili yao imekongorokwa kwa kukosa lishe, wamebaki magofu ya binadamu. Badala yake wangewataka Wakenya wafanye matambiko wakiwa makwao na kuwaombea Maulana azidi kuwalaza mahali pema peponi. Hotuba za viongozi zilijaa ahadi za kimichongo michongo sana. Jekejeke la kampeni bado halijawatoka. Miezi kadhaa baada ya uchaguzi bado wanawashukuru watu kwa kuwapigia kura. Huu ni unafiki na wala si ungwana, na ikiwa ni ungwana basi utakuwa wa kuungaunga tu. Acha kila mmoja aombe anachokiamini, ili mradi sote tuko kwa maombi. Cha muhimu ni kuwa makini kwa kila unachokiomba, maana unaweza kukipata. Hata viongozi walioko mamlakani kwa sasa walipatikana kwa maombi ya watu fulani fulani. Sasa ikiwa majibu ya maombi yao ni manufaa, ni jambo la muda tu, tutaji wenyewe. Binafsi nikitafakari wanachosema hawa mnaowaita waheshimiwa, japo hawana heshima, kibao cha mwanamuziki Diamond wa Tanzania akishirikiana na Koffi Olomide kinanijia. Katika wimbo wao huo maarufu kuna mstari unaosema mwaka huu lazima wachuchumae, kwani wameingia cha kike. Of course tusichoke kuiweka nchi hii mbele ya uwezo wake yeye aliyetukuka tukuka, atuepushe na mengi, lakini pia atuepushe.